Wangu. Hivi Kasuku yuko wapi? Maana toka jana hapa hayupo. Ameenda wapi huyo? Mimi upuzi kama usitaki kabisa yani. Hii nyumba yangu hii. Alafu naongea nachezea simu.
Mume wangu, wewe si nimeshakwambia nitaongea naye watoto. Hao watoto hapa wao wajui. Au wataka ujibishane nao midomo? Eh? Wao umewafuata, wao umenifuata mimi.
Maanake baba bora indikaa angalia na familia. Na nishaongea kabisa hapa. Mtoto kulala nje sitaki. Si nishaongea hivyo? Tutagombana mama Kasuku.
Usijali mume wangu. Akirudi tutaongea naye.
Mimi sitaki upuzi mimi. Upuzi kama sitaki kabisa kwenye nyumba yangu hii. Nadhani nifahamu kabisa mama Kasuku. Sheria zangu ni ngumu.
Basi mume wangu, sije kupata pressure.
Yeah.
Mume wangu kaanza kuongea.
Mama Kasuku wewe.
Hodi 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 hodi.
Kumekucha. Karibu.
Habari za hapa?
Salama baba, karibu.
Asante. Hivi mama Laika, nimekukoseaga nini? Nikapigaga simu yangu kupokea upokei. Eh? Na time nyingine simu haipatikani kabisa. Manake nini?
Labda mtandao.
Hebu tulia kwa. Tulia. Tulia mke wangu.
Sasa mtandao huko mimi najuaje? Nipe pesa yangu mama.
We baba. Hivi unajua kwamba baba ni chooni tu? Eh? Hii ni nyumba ya mtu hii. Unavyokuja njoo kimisingi ya sheria.
Wewe sikiliza wewe, uweze ukanichanganya mimi. Umesikia? Wewe hapo ulipo mimi sikujui. Mimi namjua huyu mama ndio nilompangisha humu kwenye nyumba. Mama Laika, nataka pesa yangu.
Ah. Mama Kasuku. Kumbe mimi hapa nikitoka unaleta bwana wako hapa. Sasa ngoja leo nimuonyeshe kazi.
Mume wangu.
Shida nini? Mama, shida nini tena? Maana nasikia makelele, nimelala huko muda wote nasikia makelele makelele, shida nini?
Huyu babako simuelewi. Huyu mzee amekuja anadai kodi yake. Analalamika anasema mimi ni mtu wangu. Hivi unamuelewa kweli huyu babako?
Sasa na hilo nao ni tatizo. Baba si yupo, si atoe hiyo kodi? Kwani hapa akaja kula tu, anatakiwa alipe kodi. Yeye kazi yake nini? Kama hana faida ni bora aondoke. Toa kodi baba.
Toa kodi. Naona unakaa unabweka bweka. Wewe umemsikia kabisa hapa toka unakaa chini. Huyu anataka kodi yake.
Kumbe kodi. Mke wangu bwana.
Analala hapa, alafu hela kodi inamshinda. Kama hana hela aondoke. Hana faida ya kuishi hapa. Ondoka.
Semaga wewe. Mimi nakataka pesa yangu hapa.
Wewe mzee, samani hayakuhusu. Kuja kwa ustaarabu, umesikia? Najua sawa tumekaa kwenye nyumba yako, lakini unatakiwa uwe mstaarabu. Umenielewa eh?
Ngosha. Kwani una mke?
Unataka kuniongezea tena mke mwingine?
Mimi mwenzio nipo single.
Uko single eh? Sasa sikiliza. Kwanza mimi nataka pesa yangu. Haya masuala mengine siyajui.
Unasikia bwana mkubwa? Samahani bwana, samahani sana.
Mama, shemeji huyu anakuja. Kuhusu swala la kodi lishaisha hilo. Ngoja mimi niende nikapumzike. Ngosha.
Wako bwana huyu.
Hata unataka matoto kama meupe meupe jamani. Sisi ndio ugonjwa wetu nyumbani huko.
Eh. Mkwe wangu karibu.
Asante sana mama. Mama shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Baba shikamoo.
Marahaba.
Niambie Kasuku mwanangu, vipi?
Mama, shida nini? Mbona makelele?
Baba mwenye nyumba kaja kufuata kodi yake mwanangu.
Kodi baba si yupo, simwambie alipe.
Oh, wazanga huyo. Oh, wazanga huyo.
Oya mwanangu, mbona unaniharibia? Ile starehe mwenyewe unaijua, alafu unakuja kunigongea wakati wote. Maana yake nini?
Yaani babu unauliza tena, wewe uelewi kinachoendelea?
Yaani usikiliza, hapa ndo kwanza tuna siku ya tatu tu hapa. Umeona? Leo ndo siku ya tatu. Unaenda kuchukua mtu unamweka ndani muda wote, hutaki kumwachia aende kwao. Wewe unatafuta nini lakini baba? Umeona? Mtu huyu aende kwao, tuendelee na mambo mengine. Unafikiri shemeji akijua itakuwaje? Mimi nakwambia kabisa ukweli. Mimi kama swala la kufukuzwa, bora ufukuzwe wewe, lakini mimi nitabaki hapa na dada. Tusije tukaonekana wambea wakati vitu vingine unaweza kuvifanya. Unang'ang'ania mtu huyu ndugu yetu bwana, aondoke aende kwao.
Oya mwanangu, mimi nakujua we ni mbea. Swala hili unalijua wewe. Huyo shemeji yako atalipataje?
Angalia sasa unachokizungumza. Baba, unachokifanya unakosea. Utasababisha hapa paje kuwa pachungu. Kumbuka hii ni nyumba ya watu, tumetoka kule, tumekuja hapa kustiri watu. Alafu tena siku mbili hizi tayari mambo kibao, mara unaita wanawake, mtu anakaa muda wote, jua limewaka kama hivi, hutaki kumtoa nje. Aya, leo hawapo. Wangekuwepo ingekuwaje? Hao wakirudi ghafla.
Mwanangu kausha, ngoja nikaichape kwanza, nikirudi tutaongea.
Oya nyie, mbona makelele mengi hapa? Yaani mmekaa kazi kupiga tu makelele. We mzee, kazi yako ndani nishaimaliza mimi. Naomba changu mimi nisepe.
Oya baby, usio na wasiwasi. Sisi hapa hatuna ugomvi. Mimi niko na wewe wakati wote. Tangulia ndani nakuja kuichapa.
Eh. Wewe hauchoki. Umenuia eh? Baba sikiliza, yaani mimi unaona huu mwili. Huu mwili asubuhi kwanza unataka supu, unataka chapati nzuri. Yaani mpaka saa hizi hapa sijala chochote, unaniambia twende ndani tukaendelee. Bwana mimi nishachoka, umenielewa? Eh? Usiku kucha mpaka saa hizi jua la utosi bado tu. Nipe bwana hela yangu mimi niondoke bwana, mimi nishachoka saa hizi. Yaani kwanza hapo ushanipotezea muda wangu. Leo nimeacha kwenda kudai madeni yangu huko kwa sababu ya kukuheshimu wewe. Lakini wewe hauchoki, umekuwa kiumbe wa aina gani? Bwana sikiliza wewe mzee, mimi nipe hela yangu bwana niondoke.
Sikiliza mpenzi, mimi ni mwenzio tu, nakuomba niko chini ya miguu yako. Hebu tangulia ndani, mimi nitakuja, tutamalizana tu. Mpenzi wangu, mimi nakupenda.
Kwanza sijui maana kupendwa ni nini. Sijui umenielewa? Kwanza mimi nimeletwa hapa duniani kuja kwa watu raha tu. Ushapata raha zako, nilipe pesa yangu, niondoke. Kwani niongee vipi mpaka unisikilize jamani? Ah.
Basi baby usijali. Baadaye nitakutafuta.
We mzee, yaani kazi yote ndio kunipa buku mimi? Acha dharau bwana wewe. Mimi yani wewe unaniangaliaje kwanza? Unanionaje mpaka wewe unipe mimi buku buku jamani, hii buku hii sijui nataka kula nini? Bwana hebu fanya mpango niongeze pesa.
Ah, mchumba. Rizika na kichache. Kingine kitakuja. Sikiliza, wewe nenda. Tutaonana. Sio na wasiwasi.
Wewe, yani sijawahi kupigwa Kiswahili na mtu aina yoyote. Na sitaki unipige Kiswahili. Naomba niongezee hii hela mimi niondoke.
Hebu ngoja kwanza. Baba, mtoto wa kike umelala naye humu toka jana. Mpaka sasa hivi unakuja kumpa 1000. Au unakosea. Sasa umesikia? Hii buku hii hapa inatakiwa uiongezee, muongezee huyu hela. Unampa buku.
Ah, mwanangu umezingua mwanangu.
Ha! We mzee, kwa hiyo umepanga njama na mwanao kwamba ukinilipa mimi malipo yangu aibebe, si ndio? Hizo janja mimi nazifahamu. Mimi nimezaliwa katika jiji hili. Mimi ni mtoto wa mjini wewe. Hapa nimehamia tu, sawa eh? Naomba ingie mfukoni unipe hela sasa hivi. Sitaki masiara. Usinitumbulie macho, naomba hela.
Oh, Wazanga huyo. Wazanga mtu mzima lakini mambo ya kitoto.
Wewe babako ana hela? Kabakia ndevu ka stili waya hapa alipo tumekaa tu hapa.
Sasa mama, una kazi ya kufuga mtu ambaye hana hela. Kila siku tunamlisha. Sawa, kazi gani?
Kwani mwenye nyumba anakudai shilingi ngapi mama?
Anadai kodi ya nyumba shilingi 15,000.
Basi sawa, hamna shida mama, nitaitoa hiyo.
Si unaona wako kama hao ndio kukaa nao. Vijana wengine tunakaa nao kama mizigo humu ndani.
Mke wangu.
Ah we, niache. Asante.
Sikiliza kijana, nimekuangalia, nimekuona una matatizo na mimi naweza kukusaidia matatizo yako. Unasumbuliwa sana na tatizo la wanawake.
Magosha.
Babu, hapo umejuaje sasa? Na kweli mademu yote mimi ananikimbiaga sana huko kwenye hiki kijiji. Umeona? Kila nikutana na lidemu nikitongoza kale naomba lihela, nikilipa lihela na nitorokaga. Kwa mimi babu nilikuwa naomba sana unisaidiaga sana. Yaani kama na madawa, hata kama nikiingiza mademu kwa siku mara 10, napendaka sana. Babu, mimi niko tayari kupaka hata mang'ombe.
Sawa, mimi nitakusaidia. Dawa yangu nauza 20,000. Itakusafisha nyota na itakupa mvuto.
Umesikia kijana? Katika siku ambayo umekutana na bahati ni leo. Yaani nikwambie kitu kimoja. Tena hii siku sidhani kama mtakuja kuisahau. Umeona mjombangu? Mjombangu ni mashuhuri sana huko Unguja, Pemba huku. Yaani ukienda kule, usiposikia jina lake, labda hujafika kule. Yaani huyo ndo mganga namba moja kule Unguja. Umeona? Maengineer, si maprofesa, si wote, yani watu wakubwa wakubwa, huyu ndo anashughulika nao. Kila wakati tunatembea hivi, sisi tumekuona wakati tupo kule kabisa kule. Amekuona huku wakati tunakuja. Akaniambia kijana ana shida yule. Na mimi kwa sababu namwamini sana mjomba wangu, nikajua kabisa wewe utakuwa na shida. Umeona? Kwa anachokuambia huyu hapa, anakuambia kitu cha kweli. Na huyu nyota anakupandisha ndani ya sekunde 5 tu. Kama utaenda naye tu sawa. Yaani nyota yako inapanda faster na kila kitu kitakuwa sawa. Kijana wangu, uje usahau nakwambia. Walai tena, yaani umekutana na bahati siku ya leo.
Jamani. Sasa hapa mimi babu na 3,000 tu. Au ukiangalia na mnada wa mang'ombe bado. Sasa babu, mimi sasa nafanyaje sasa jamani? Umeona? Na mimi napendaka sana niwe nalimvuta kwa mademu. Yaani hata kama kwa siku nikiingiza mademu 10, napendaka sana. Naomba unisaidie babu. Mimi ndakupaka hata mahela.
Umesikia babu? Msaidie bwana huyu kijana mdogo. Hiyo shida yake ni kubwa huyu. Anza kamaliza sabuni afu kumbe ungeweza kumsaidia tu. Mwambie tu kama kuna chochote kiasi ongeza tu kidogo. Msaidie bwana mjomba.
Haya kijana, unaongeza shilingi ngapi?
Sawa babu, sasa mimi naongeza libuku. Sasa na wewe libuku mimi nilikuwa nimeshaka libuku la kaugali. Lakini ngoja tu niongeze kabuku nisaidie kitu babu.
Da. Buku inakata sana kijana. Lakini haya nitakusaidia. Lete hiyo hela.
Sawa.
Asante. Hapa umecheza kama Pele kijana wangu. Shika dawa hiyo. Itakusaidia sana, utapata mpaka mishangazi.
Babu, unamaanisha kwamba nikienda kuoga leo mademu yanakuja na kuja nyumbani?
Hiyo unatia kwenye maji unakoga, na hii pia. Hiyo unapakapaka wakati ushamaliza tayari, unaikia mafuta humo, unajipakapaka usoni nini, basi wenyewe watakuona tu.
Jamani, Ngosha. Haya mimi ndio sasa nilikuwa napenda kasa, watanikomaga mna mademu mtaani humo. Hii nitawalanga.
Karibu kwetu Pemba.
Haya babu.
Ameshamunya tayari. Tugo ni ushenzi tu.
Babangu. Mungu akubariki. Hii hapa.
Asante sana. Haya mama, mimi naomba niende.
Shika hela yako.
Mambo si kama haya bwana. Mnataka tuanze kuzozana, tuanze kukabana kabana hapa, mambo gani?
Acha kelele, tushapata hela yako au unatupia pia kelele za nini? Haya babangu, uende safari njema eh. Kasuku, msindikize mwenzio.
Haya.
Alafu mzee, unapokuja nyumbani kwangu uje kwa ustaarabu. Sio unapiga piga makelele kelele kama mbwa koko. Usijirudie tena. Kukaa kwenye jumba lako hilo isiwe shida. Ah, sepa.
Sikiliza kwanza.
Ah, sepa huko.
Asante sana, mradi yangu amekwisha basi. Na nataka nyumbani saizi kwenda kusale. Na ile katoto chako cheupe kile kananichanganya.
Alafu naye wewe mwanaume suruali, kaa mbali na mimi. Sogea hapa.
Tena.
Usinichanganye.
Mama Laika, Mama Laika.
Kwenda.
Oh, wazazi. Oh, wazazi.
Ngosha, we Ngosha eh. Na wewe una spidi. Mimi mwenzako nina shida na wewe.
Laika, umenifuata mpaka huku jamani.
Ngosha, nayo usichokielewa ni nini hapo?
Mimi mwenzako nimetokea kukupenda. Alafu unajua Ngosha wewe ni handsome sana. Yaani ni mzuri.
Wewe, mimi tangia nikae nyumbani huko Shinyanga sijawahi kusikiaga mtu kusema kunipendaga mimi eti kuona mimi nimependeza. Hivi samu kweli jamani, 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 jamani. Tangia nimetoka mara mpaka huko Shinyanga mpaka leo sijamchukia mtu kusema cheupe kama wewe. Unasema nakupenda.
Nimefurahi kusikia hivyo Ngosha. Alafu sasa nikwambie kitu. Wewe ndo mwanaume wangu wa kwanza kukupenda. Sijawahi kupenda mwanaume mwingine yoyote yule. Yaani umenivutia balaa.
Nimefurahi na mimi, asante sana. Nashukuru kwa kunipenda. Sawa eh? Na mimi nimekupenda sana. Nyumbani sisi ukaona mtoto mweupe kama wewe unaweza hata ukachangia mang'ombe kibao. Kama umenipenda basi na mimi nimekupenda.
Basi sawa Ngosha.
Kwa kweli hiyo sasa naona kwangu jambo jipya. Ukanipendaga mimi mpaka ukanibariki moja kwa moja. Hauna mwingine tena mwingine.
Hapana, mimi napendaga watu kama wewe, weusi fulani hivi, yani amazing.
Na nguo zangu nyeusi Nakandamita ndani kwa ndani.
Hadi raha yani.
Hapo tena unanikoroga akili kabisa. Nashindwa kuchanganyika. Moja kwa moja tu mimi nakwambiaga mtoto kama wewe lakini mrembo. Haya niambiege.
Mimi mwenzako nina shida.
Shida gani tena?
Mimi mwenzako nilikuwa na shida na 15,000.
15,000. Kwa sababu umeiona nimetoa pale, umeona na nimepewa pale na wewe ukasema kwamba hiyo hiyo uchukuje kuchukua.
Mimi sijaona. Kwani mimi nimeona? Mimi nina shida na 15,000.
Sasa sikiliza. Kwa sema kweli shilingi 15,000 yote kutoa imekuwa ngumu. Umeona? Chukua shilingi 10,000 hapa. Umeona? Hii shilingi 5,000. Na mimi nikapata angalau kachai kidogo.
Mimi sitaki. Mimi nataka na hiyo.
Jamani. Yaani wewe hapo ulipo umependeza namna hiyo afu unataka kwenda uongeze tena mausuli. Kweli usongeze sana lakini nyumbani kwa wanasemaga kuna wanao unaondoaga utamu.
Lakini Ngosha, mi leo nataka kuja kwako. Alafu kama unavyojua mwanamke natakiwa nipendeze. Hivi nataka nikanunue chupi, chupi yangu zile zimechakaa.
Yaani hapo kupendeza. Haya, unataka kupaka nini tena mpaka uzidi kupendeza zaidi hapo? Utanipagaisha bwana.
Je, basi.
Ngoja kwanza bwana, hii shilingi 5,000 kule. Haya bwana.
Ngosha, I love you. Bye.
Asante sana. Kale katoto jamani, anachanganya kweli kweli wanawane. Lazima yake chochote anachotaka yule, mimi lazima yake nimgawie tu kwenda mbele, mtoto kama yule.
Wazanga mtu mzima, lakini mambo ya kitoto, akipenda visivyopendwa, ndiyo maana ni wazanga.
Mwanangu, nimekuita hapa, kuna kitu nataka tuzungumze kuhusu yule shemeji yako. Naona tabia zake hajaziacha, kwa hiyo nakuomba yule aondoke hapa, nibaki mimi na wewe tu hapa.
Sawa, lakini kabla ya yote baba, nilikuwa nataka kujua wewe upo hapa kwangu kwa muda gani?
Mimi hapa tena mwanangu, siondoki, nishafika.
Kwa hiyo nataka kuniambia hauna mpango wa kuondoka kabisa?
Sina mpango wa kuondoka. Naomba hapa huyu mpuuzi tu aondoke. Kashauri ni mpuuzi na akili zake ovyo. Naombea wake.
Du? Basi sawa baba, mimi nimekuelewa. Na kuhusu swala lako hilo nitalifikiria. Acha mimi niende kazini.
Haya baba. Sasa huyu mpuuzi nitayachafua hapa mpaka aondoke, nibakie mwenyewe hapa. Manake naona ni upumbavu huu. Kwa nini yeye ananiharibia kama hivi? Bora aondoke, nibakie mimi mwenyewe hapa. Ameshayamunya hapa, hakai hapa. Ujanja nimfundishe mimi?
Halafu yeye akae hapa. Ni mshenzi tu.
Warunge mone Wazanga mewasili. Kitiki